Mambo vipi kaka?
Mambo safi, sio kwako?
Upo fresh?
Niko fresh sana.
Kesho klabu ya soka Simba mnakutana na Dodoma Jiji katika uwanja wa Mkapa majira ya saa 1. Kwanza unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho?
Ya, kwanza kiujumla maandalizi kwa upande wetu kama Simba yamekamilika. Tumejiandaa pa kutosha kuelekea kwenye mchezo wetu huu wa kesho. Siku 7 tuliweka kambi visiwani Zanzibar kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kesho, lakini vile vile tumecheza mechi mbili za kirafiki maalum kabisa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu wa kesho, lakini vile vile kujiandaa na mashindano mbalimbali ambayo yako mbele yetu. Kwa hiyo kwa upande wa kiufundi tumejiandaa na tumejidhatiti vilivyo kuona ya kwamba tunavuna alama tatu katika mchezo wa kesho. Ni mchezo mgumu sana Dodoma Jiji. Ukiitazama Dodoma Jiji namna ambavyo imeanza ligi na namna ambavyo ilipo sasa ni vitu viwili tofauti. Walianza ligi kwa kupoteza michezo miwili ya mwanzo, mchezo wa tatu wakatoa sare, mchezo wa nne wakashinda. Kitaalam hii timu unaiona imeanzia chini, imepanda, inapanda juu kwa upande wa ubora. Kwa hiyo wanakuja kucheza na Simba wakiwa tayari wameshakuwa bora. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, lakini jukumu letu kama Simba ni kupambana kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu. Itakuwa ajabu sana ubora wa Dodoma Jiji ukaja kuisumbua Simba. Yes, wanaweza kutusumbua, lakini isifikie mahala ya kupoteza ama kukosa alama tatu. Kwa hiyo mimi niwakaribishe wana Simba kuna kwa dimba la Benjamin Mkapa saa 1 kamili. Tuna vita kubwa ya kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu mbele ya Dodoma Jiji.
Mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa pili kwa kocha Mgunda katika ligi kuu, lakini utakuwa ni mchezo takriban wa sita tangu ajiunge na Simba. Morali kwa wachezaji ipoje tangu kocha Mgunda aingie kikosini?
Morali iko juu sana. Uzuri Juma Mgunda ni kocha, ni mlezi, alafu ni Mswahili. Mswahili kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye anaweza kuishi na watu. Ni baba, ni mlezi kwa sababu ni kama baba, anaweza kuongea na kuishi na wale wachezaji. Kila kitu ndani ya Simba kimebadilika tangu kuja kwa Juma Mgunda. Morali ya wachezaji imebadilika sana, fighting spirit imebadilika sana. Hata wale wachezaji ambao walikuwa wakiishi kinyonde nyonde wakijiona hawana nafasi, nao pia morali imeamka upya na wana uwezo wa kupambana. Hata mchezaji ambaye hachezi, hapati nafasi ya kucheza, lakini namna ambavyo mwalimu anamweleza inampa nafasi ya kuendelea kuona kwamba siku moja nafasi yangu itapatikana. Kwa hiyo mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa pili wa mwalimu Juma Mgunda. Tunaamini mwalimu Juma Mgunda anawafahamu vizuri Dodoma Jiji. Amecheza nao mara kadhaa ila hakuwa na Simba, lakini anawafahamu. Kwa hiyo tunaamini utakuwa ni mchezo mzuri na tunaamini kwa Juma Mgunda tunakwenda kuvuna alama tatu nyingine kesho insha Allah.
Ahmed Ally, umekuwa ukilalamika pia na wewe. Mashabiki wa Simba katika uwanja wa Mkapa wamekuwa ni wagumu sana kujitokeza. Hata takwimu za bodi ya ligi zilizotolewa msimu ule uliopita inaonekana mashabiki wa Simba walikuwa nyuma kuingia viwanjani. Wewe umejipangaje kuleta hamasa zaidi ili mashabiki wa Simba waweze kuja viwanjani hasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwanza kuweka kumbukumbu sawasawa sio kulalamika. Kiongozi huwa alalamiki, kiongozi huwa anatoa taarifa. Nimetoa taarifa ya kwamba mwitikio wa mashabiki ni mdogo sana. Kwa hiyo tunahitaji mashabiki kuja kwa wingi. Dar es Salaam Benjamin Mkapa inapaswa kuwa uwanja wa moto kwa vilabu vingine vikija. Klabu ikija kutoka Dodoma, ikija kutoka Mbeya, ikija kutoka wapi sijui Songea, ikifika Dar es Salaam kucheza na Simba ni lazima waone tofauti ya kwamba nimeingia Dar es Salaam nacheza na Simba hivi sasa. Atmosphere inabidi iwe ya tofauti majukwani hadi kuja uwanjani. Sasa kama timu inakuja kutoka huko mkoani alafu anakuja Dar es Salaam hapa anakuta uwanjani pako cool, naye mwenyewe anajiona naweza nikapambana. Kwa hiyo ni lazima tutengeneze atmosphere ya kutisha kuanzia majukwani, lakini hii atmosphere haiwezi kutengenezeka pasina kuwa na mashabiki wa kutosha uwanjani. Kwa hiyo nimetoa rai kwa mashabiki wa Simba na kueleza ukweli ya kwamba namba yetu uwanjani ni ndogo mno. Kwa hiyo ni lazima tuje kwa wingi uwanjani, tujitokeze uwanjani. Sababu zimekuwa nyingi kwa mashabiki wa Simba, lakini nimejaribu kupitia comments nyingi zaidi ya 1000. Wengi wanalalamika timu haiwaridhishi. Of course ni hoja ya msingi, lakini kwangu naona sio sababu ya kukufanya shabiki wa kweli wa mpira ukaacha kuja uwanjani. Mimi naona ni kichaka tu cha mtu kuamua kusingizia. Kwa wale wanaosema timu haiwaridhishi, usajili sio mzuri, nitawakumbusha kidogo tu.
Msimu wa mwaka juzi Simba tukiwa na timu bora sana, tukiwa tumechukua mataji yote, lakini takwimu za mwisho wa msimu zilionyesha kwamba Yanga wameingia wengi uwanjani kuliko Simba. Yanga wakiwa na timu mbovu kweli kweli, wakiwa na timu ya kuungaunga hawajui kesho yao, lakini waliongoza kwenda uwanjani kuliko Simba. Nini maana yake? Maana yangu ni kwamba trend ya mashabiki wa Simba kwenda uwanjani inazidi kupungua siku hadi siku, na sio kwa sababu ya kuwa na kikosi ambacho hakiwaridhishi. Tukiwa na kikosi bora cha Simba ya moto, Simba ya Miquissone, Simba ya Chama, Simba ya ukweli ukweli, bado watu walikuwa hawakuja kwa wingi uwanjani. Kwa hiyo hiyo sio sababu. Ndio maana nasema mashabiki wa Simba tuamke, tufufue utamaduni wetu wa kuja kwa wingi uwanjani. Hoja ya kusema kwamba unakwenda uwanjani huna uhakika wa matokeo. Mashabiki wote wanaendaga uwanjani hawana uhakika wa matokeo. Mashabiki wa Manchester wanaokwenda uwanjani hawana uhakika leo Manchester anakwenda kushinda dhidi ya Aston Villa, lakini anakwenda kuhakikisha kwamba anasaidia timu yake kupata ushindi. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki wa Simba, twende uwanjani. Tunataka kuitengeneza hii Simba iwe ni ya kitofauti sana, kuanzia uwanjani mpaka kuja uwanjani. Matokeo uwanjani yatapatikana kwa wote kwa pamoja kuunganisha nguvu.
Semaji la CAF, hivi karibuni kuna tafrani kidogo imetokea, baadhi ya mashabiki wa Simba wengi wamekuwa hawaelewi kuhusu Dejan. Aliandika kuwa kwenye Instagram kwa ameondoka na nyinyi mkatoa barua Simba. Mlivyokaa naye shida ilikuwa ni nini na mlisema mtachukua hatua? Hatua gani mliofikia mpaka sasa hivi?
Yes, hatua ambayo tunachukua ni hatua za kisheria, hatua za kimkataba. Mchezaji kwa sisi tunamuona ame misbehave, ameondoka kambini kinyume na utaratibu, na kupitia mitandao ya kijamii akatangaza kwamba amevunja mikataba. Simba tunaamini katika principles za kimpira. Ziko namna ambazo mchezaji anapaswa kufata ili kuvunja mkataba, mtendaji anapaswa kufata ili kuvunja mkataba. Kwa Dejan imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo hatua ambazo tunazifanya, tunaangalia mikataba inasemaje, sheria za mpira zinasemaje, ili kila mmoja anufaike kwa haki yake.
Ni kitu gani ambacho yeye anacholalamika hakutimiziwa ambacho nyinyi hamkumtimizia kama klabu?
Mazungumzo yanayoendelea ndiyo ambayo tutabaini kitu gani ambacho anakidai hakijatimizwa, na ndio maana ameamua kuvunja mkataba.
Nafasi ya Dejan inabaki wazi. Sasa ni nani anaelekea kuja? Maana alikuwa anazungumzwa Manzoki na mkataba wake unasemekana Januari unaweza kumalizika kule China. Nani anayekuja sasa kwenye nafasi ya Manzoki pale eneo la ushambuliaji?
Kitu cha uhakika tu ni kwamba dirisha dogo la usajili tutasajili mshambuliaji mwingine kuziba hiyo nafasi. Atakuwa ni nani? Atakuwa ni nani? Atakuwa ni Manzoki? Atakuwa ni Haaland? Atakuwa ni nani? Tutajua muda ukifika.
Waibie siri kidogo, anatoka ndani au nje?
Siri ukishaiba inakuwa sio siri, inakuwa taarifa tena. Kwa hiyo tuendelee kunywa mtori.
Kwa taarifa zile story yetu ya mlete mzungu imeshakufa tena.
Mlete Mzungu inaendelea kama kawaida. Inaendelea na inaendelea kuishi na manyimbo yetu yanaendelea kama kawaida, japo hayupo kwenye timu, lakini Mlete Mzungu inaendelea kama kawaida.
Kwako imekupa raha gani kuona mlete mzungu umezidi kusambaa zaidi?
Mlete Mzungu na balaa, na itaendelea kusambaa kwa sababu jamii imeipokea na jamii ina enjoy kuona ama kuisikia Mlete Mzungu.
Shukrani sana, kila la heri kwa mchezo wa kesho.
Asante sana, nashukuru sana. Lakini ya mwisho tunimalizia kwamba tumeingia mwezi wa 10, mwezi Oktoba, ambao sisi kama Simba ni mwezi mgumu sana kwa upande wetu, na ndani ya mwezi huu tuna operation mbili ambazo tunapaswa kuzikamilisha effectively. Operation hizi, ya kwanza ni operation group stage, ni kuhakikisha kwamba tunaingia group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kuondosha Premio de Agosto insha Allah. Lakini operation ya pili inaitwa 12 inda. Hii maana yake ni kwamba tunahitaji kuvuna alama 12 Dar es Salaam. Mechi dhidi ya Dodoma, dhidi ya Yanga, dhidi ya Mtibwa, dhidi ya Azam FC. Ni mechi nne ambazo tunahitaji kukusanya points 12 katika michezo hiyo, na ndio maana tunasema mission hii ya pili inaitwa 12 inda ama 12 in Dar es Salaam.
Semaji, kwenye pointi hizo 12 kuna Yanga mnakutana nao, mmeshafungwa mara kadhaa na Yanga, hasa mkitoka hivi karibuni mlifungwa katika mchezo wa Ngao ya Jamii, mnaonekana mmekuwa vibonde kwa Yanga. Je, pointi 12 zinaweza zikapatikana dhidi ya watani zenu Yanga?
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tunakubali wametufunga 2 times in a row, lakini haitupi sisi unyonge wa kujipambanua kuelekea mechi yetu ya tarehe 23. Tutaingia kibabe, tutaingia kikubwa kuhakikisha kwamba tunaipigania Simba yetu.
Lakini Azam nao wa moto safari hii.
Kapasuka juzi jana.
Prisons.
Ah, wamemnyoa wow, moja tu tayari.
Asante sana.
Asante sana bwana.